Kama komanda Migori Defense Forces, nataka kutoa oda leo. Ndindi Nyoro, Wakenya si wajinga, Wakenya si wajinga. Wewe ndio mtu useless kabisa. Umetumwa na Kasongo ukuje watu kikundi ya watu ya one term utuchunguze. I want to tell you, Ndindi Nyoro, kama commander Migori Defense Forces, you will not succeed. Hiyo ujinga uko nayo ya Kasongo, kumbe wewe ndio unachunguza vijana Gen Z wakuwe abducted siku ya finance bill ya election pale parliament. Wewe ulikuwa wapi? Kasongo alikuambia ujifiche, si ndio? After Kasongo kupatia pesa, wewe ulienda ukajificha. Nataka nikuambie, wewe sio mwanaume, wewe sio mwanaume Ndindi Nyoro. Wewe siku ya finance bill, wewe na wabunge wengine wajinga wale wanaingia pale parliament asubuhi, wanakunywa chai, ikifika saa 6 wanakula lunch, hadi wanangojea ile nini chai ya jioni bunge wakunywe. Lakini kazi ya representation, kazi ya kutengeneza sheria, kazi ya kutetea wananchi wa kawaida imewashinda. So wewe Ndindi Nyoro, si tumejoin that group saa hii. Hiyo group ya wabunge wajinga uliingia kitambo sana, na usifikirie Wakenya ni wajinga. Sisi ni werevu bana. Ende waambie Kasongo hivi, siku zake zimeisha ya kukaa pale State House, because Wakenya ukitoka pale Lodwar uende huko Migori huko kwangu, wamekataa mambo yake. Ukienda Kisumu wamekataa mambo ya Kasongo. Kasongo, hebu niambie, hii pesa ya CDF umeinsist wabunge wapatiwe, uko na interest gani na pesa ya CDF? Kwa sababu hii CDF tume struggle itoke kwa mkono ya wabunge, na wewe Kasongo umekataa. For example, kwa hii pesa ya CDF kuna 2% ya allocation ya hiyo pesa pa constituency. 2% inafaa ikuwe ya environmental mitigation and waste management pale constituency level, lakini hii pesa hatuoni kama inafanya kazi yake ya climate mitigation, hatuoni kama inafanya kazi ya waste collection na wabunge. Mbunge akipewa kama 170 million ya budget, 2% ya 170 million ni kama 9 million. Hii 9 million hawatumii kufanya climate change mitigation measures, hawafanyi hii 9 million hawatumii hii 2% hawatumii kufanya mambo na waste management. Tunapiga magavana, county ni chafu. For example, hapa Nairobi tuko na constituencies mingi. Hii 2% iko na pesa ya pesa hii 2% ya budget allocation per constituency iko na pesa ya waste management. Kwa nini wabunge msichukue hii pesa msaidie governors kumanage waste per county? Nyinyi mnapiga kelele pale bunge eti hiyo sio kazi yenyu, hiyo ni kazi ya governors. Si nyinyi wabunge nyinyi watu washenzi sana, na tunawangojea kura. Tumechukua, Gen Z wamechukua kura, wanaume wamechukua kura, wamama wamechukua kura, na wote wamesema 99% ya wabunge wenye wako hapa ni tumbocrats. Pale National Assembly wanangojea tu William Ruto amewaitwa kwa hoteli gani waende wagawane taxpayers money. Tunawajua na sisi si wajinga bwana. Hii finance bill mlipitisha hii, Ruto alienda kaa chini na Mbadi kunyanyasa Wakenya. Hii finance bill kwanza, kitu ya maana sana, mlikuja mkatuharibia sisi Wakenya, mnatufanya Wakenya wahangaike. Sisi Wakenya kama 57 million tunatumia sukari sana. Hii sukari imekuwa ikiingia pale airport na shilingi 7 kama excise duty per kg, lakini saa hizi hii bajeti ya Mbadi imeiweka hadi 40 shillings per kg. Hiyo ni every kg inaingia pale kwa airport ama pale Mombasa itakuwa inachajiwa 40 shillings inaenda kwa serikali. Ikikatwa hiyo 40 shillings per kg, hii wakikuja kuuza hapa ndani for consumption, pia hawa wanabiashara watafanya nini? Wataongeza bei ya bidhaa. What you need to do, let me educate you, shallow-minded people like John Mbadi, that you cannot do whatever you are doing. Eti unataka kupunguza, kupromote local consumption.
Hii Kenya tunataka 1.14 million metric tons ya sukari, lakini this country can only produce 650. Inamaanisha almost half a million we cannot produce. Why can't you empower our farmers, William Ruto? Kwa nini usipeleke mbegu mzuri pale Sony Sugar? Kwa nini usipeleke mbegu mzuri pale Mumias Sugar? Mbona usilipe wafanyikazi pale Sony Sugar? Mbona usilipe farmers their dues? Ndio, because farmers wakilipwa their dues na wafanyikazi wa factories za miwa wakilipwa on time, pesa hizi kampuni za miwa zitagenerate pesa, na hii deficit tuko nayo ya sukari ya half a million itaisha Kenya. Kumaanisha we Kasongo, wewe ndio unataka uende uimport sukari ulete hapa Kenya na utuuzie na bei ya juu. Nataka nikuambie Kasongo, you will not succeed. Na kama commander Migori Defense Forces, I'll come for you and I'll arrest you, William Ruto. Na this time round tuliona ile ulifanya, bado unaendelea during maandamano kutuma hao polisi wako wajinga au CID wa Subaru, watu wajinga, watu washenzi, watu waliachia, watu wanaishi kwa mikebe. Unaenda unashika mtu kijana mwenye hajiwezi, unazunguka naye Subaru Kenya, Kenya mzima, almost Nairobi County, alafu unaenda unamdump usiku. Shame on you, watu wa Subaru, watu wajinga sana. Ndio maana sijui kama shule mlifika hata class 3. Mi nataka nikuambie hivi, William Ruto, through wewe unatumia huyu mjinga kwa hapa security anaitwa Murkomen. Mtu yeye ni wakili lakini hakuna hata kesi tumeona hapa ameshinda hii Kenya. Hakuna kazi yote anafanya. Kazi yake tu ni kununua saa expensive, viatu expensive na belt expensive na koti expensive, lakini mtu bure, hakuna kazi anajua. Si tunataka hivi William Ruto, before wewe uende 2027 ama anytime before tukutoe kwa hiyo ofisi, because constitution inatupatia right, sovereignty of the people, that tunaweza kutoa, we can eject you from that state house anytime through the constitution. Wakenya wakikasirika vile tumekasirika, tutakutoa hapo anytime. And William Ruto, let me tell you, you have to respect one James Orengo, Aggrey, senior counsel. You have to respect Willy Mutunga, former Chief Justice. You have to respect Martha Karua, senior counsel. These people ni wale watu wanafuata sheria. Sheria ya maandamano, Article 37 of the Constitution inatupatia sisi wa Kenya the right to assemble. Sisi tukienda tukusanye, tujikusanye tu pahali, William Ruto unatuma watu wa Subaru, watu wa polisi wajinga hawa wanakuja wanatushika bila hata makosa yote tumefanya. Juzi uliona Gen Z watu wanashikwa, mtu hata ameenda kuandamana na flag ya Kenya, ana hata mawe kwa mkono, na mtu mjinga amekuja na Probox na Subaru anabeba mtu kama huyo, eti anapeleka kuzungusha kuzungusha na kutocha. Shame on you, William Ruto. Pia wewe ni mjinga kama hao watu wa Subaru wako. Article 37 of the Constitution inatuambia that tunaweza fanya picketing bila interference ya polisi. Kwa nini tukifanya picketing, peaceful picketing, mnatupiga kama gunia? Sisi ni binadamu. Kwanza Kasongo, gharama ya maisha imepanda huku. Ukipiga kijana through polisi, una expect nini? What do you expect? Unataka watu wakufe before 2027? Kasongo, you will not succeed. We ni mtu mbaya na Wakenya wamekukataa. Kama Migori Defense Forces Commander, mi nakuambia Migori constituency tumekataa watu, Migori County tumekataa mambo yako. Kisumu County tumekataa mambo yako. Homa Bay County tumekataa mambo yako. Wewe na wewe mama mjinga kama wewe, kama hao wabunge, huyo Gladys Wanga mjinga kama wewe, huyo ndo nakwambia William Ruto 2027 mtaenda na yeye. Sijui kama mtaenda naye huko huko Sugoi ama utaenda naye trip hizo trip za kufly every time out of the country ukiwaste pesa ya Wakenya. Wewe William Ruto, your time is numbered. And Article 37 of the Constitution inatupatia authority ya to present malalamishi yetu kwa public authorities. Mimi naweza peleka malalamishi yangu hapo kwa Murkomen nikidemand justice. Kwa nini polisi wanapiga vijana risasi? Kwa nini polisi sasa hivi wanapiga vijana, wanatumia hadi these rogue people wanaitwa goons, wakipatana na vijana wenye wana picket peacefully wanapiga.
Polisi wanawapea escort wakitumia marungu. Shame on you, Kenyan police officers. Hata you don't even deserve to be police officers. Na nikwambie William Ruto, kama commander Migori Defense Forces, should you dare again torture wa Kenya, I'll come for you in person. Na wewe you will be arrested, you will be arraigned and you will be jailed. Wacha ngoja before 2027 ama hiyo 2027 immediately wewe utaenda Kamiti. And I want to tell you, William Ruto, that we do not fear you. Enough is enough. Enough is enough. Umetudanganya ya kutosha. Wewe hata umetuambia eti gas, ulituambia gas tutanunua 500. Sasa hii gas ni 1600, hiyo mtungi ndogo. Iko wapi hiyo gas ya 500? This is the issue that media houses zikiaddress. Ikiadresiwa na KTN na Standard Media Group, wasema ukweli, hautaki kusikia. Kasongo, wewe ni muongo and we are tired of you. Na kama Wakenya tumechoka na wewe. Nataka nikwambie William Ruto that overtaxation will not help you. Hiyo pesa ya Wakenya umekusanya ukaweka kwa mfuko will not help you. Hiyo pesa will finally haunt you. Ndio maana saa zingine Kasongo unaenda ni kama unaenda Sayuni. Eh? Sasa hii umeanza kunona tena. Mimi nakuambia tunakuonea 18. Na huyu jamaa mmoja huyu umetuma. Huyu jamaa mmoja. Huyu jamaa mmoja. Huyu anaitwa Ndindi Nyoro. Ni mtu mjinga kama wewe. Ndindi Nyoro, wewe ambia Kasongo, mkikaa chini mkipanga vile mtagawa mali ya Wakenya, nyinyi wewe na William Ruto, that enough is enough. Na watu wa Kiharu, mi nataka niwaambie hivi, huyu kijana wenyu asiwadanganye. Huyu kijana wenyu ni mkora, kwa sababu ameshikana na mkora kama yeye William Ruto, wameshikana wahangaishe wa Kenya. Ndindi Nyoro, wewe unatoka kwa press unatuambia, utatuambia you fall under which group, either two term ama one term. Si tunakujua, there is no need ya kutuambia ati in the next 3 weeks utatuambia wewe una belong to which group. Tunajua William Ndindi Nyoro, wewe uko two term, na watu wa Kiharu wamesema wataki mambo yako. Watu wa Kiharu wanataka ule kiongozi atawatetea, ule kiongozi anaweza simama aambie president, aambie William Ruto that this is wrong and you are not going to do it. Wewe siku ya election pale bunge ya budget, wewe ulikuwa wapi Ndindi Nyoro? Kuja niambie ulikuwa wapi? And I want to tell you, Ndindi Nyoro, kama commander Migori Defense Forces, we ni mtu useless, we ni mtu stupid kama wabunge wanatuangaisha hapa hivi hapa National Assembly, and you will not have your way. We will arrest all of you because mmeibia Wakenya pesa ya kutosha. Na mimi nataka nikwambie Ndindi Nyoro, 2% ya budget yako inafaa ifanye climate change mitigation. Hebu tuambie umepanda miti ngapi pale Kiharu? Hebu tuambie 2% of this money, waste collection gani umefanya kwa constituency yako? Bila hiyo, Ndindi Nyoro, you still remain to be a stupid person. You still remain to be a useless member of parliament. Wale wanaenda pale bunge, kazi yao ni kukunywa chai asubuhi, ikifika lunch wakule, ikifika jioni wakunywe chai ya jioni, na kazi yao ya representation imewashinda. Shame on you. Ndindi Nyoro, you have joined. Shame, wale wabunge walituaibisha last year, umewajoin. And wewe mahali unatupangia kama Wakenya, sisi wenyewe kama Wakenya tumewapangia. Sisi Wakenya tumewapangia na kitambulisho yetu. Na should you dare, William Ruto, mtu asikudanganye eti kura utajaza, eti kura utaiba. Hii kura tutaipiga na tutailinda na sisi wenyewe tutajitangaza. Na ule president tutatangaza will deal with you, William Ruto, na utakonda beyond mahali umekonda. Shame on you. Ndindi Nyoro, mtu useless kabisa. Thank you.